Kwa kutupasha mengi zaidi, tukiwa tunasubiria hoja hiyo ambayo itakuwa inawasilishwa mwendo wa saa 8 saa 9. Kwingineko ni kwamba mwanaume mmoja amepigwa risasi na kuaga katika makabiliano kati ya polisi na wanaume watatu ambao walikuwa wakitekeleza wizi katika duka fulani mjini Mwea usiku wa kuamkia leo. Kulingana na OCPD wa eneo hilo, wanaume hao walikaidi kusalimu amri na kusababisha makabiliano makali ambayo vilevile yaliwaacha wawili kati ya watatu hao na majeraha mabaya. Wakati huo huo, vifaa vingine vinavyoshukiwa kutumiwa na magaidi hao kutekeleza uovu wao vilinaswa huku uchunguzi ukianzishwa.
Ni vizuri pia.
Around 2:30, our officers were out on patrol within PI. And around that time, they found a group of suspected criminals having committed a crime known as burglary and also being in the process of loading the stolen goods into a vehicle that was standby. So our officers requested the suspect to surrender, but they resorted into attacking our officers using all manner of crude weapons. Upon preliminary investigations by our DCI team, the number plate for KDJ 937 belongs to a Daihatsu, which belonging to Faria Hassan Hamed. The car that you are seeing in front of you that was involved in this committing this crime is a Toyota Axio, and its real registration number is KDP 492 G.
Tukiachana taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba watu 20